Open. I think leo wasee hawataki kucall sana because there's no one who's called yet. We can take like a couple of phone calls.
Hakuna msee anataka kupiga, you guy. God damn.
I think guys don't want to call today, you guys. So I think we can close it up officially.
That's crazy, you guy.
Ah, yeah. So let's do this now that guys are not calling in. You guy bana. You guy bana. Where? So unasema aje, what's your plan for the weekend, bro?
Yeah, me, I just want to tulia. First things first, I want to fix my sleeping situation.
You think you'll be able to fix it by next week?
Yeah. I have to. Yeah, because I can't continue like this. Hiyo story ya kulala during the day mazee ni crazy because usually nitalala niamke 1, niende gym, niende job. Alafu you see now I'm repeating the same cycle. So nimemiss kulala usiku. Kaa leo mazee nataka tu kwenda nizime, you guy.
Yeah, let's close it up, maze. Wende ulale, you guy, maze. Yo, what's up, what's up, what's up?
Siangani wako.
Vipi, vipi, unapiga kutoka wapi, unaitwaje bana? Maje siku ya leo.
Yeah, I'm good.
What are you up to in Nax?
Okay, I'm a student at Kabarak.
I think we spoke before, right?
Shout out to Kaba, you guy.
Nah, first time.
Oh, it's your first time. There was another guy from Kabarak who called, I don't know if it was Jana.
Yesterday, I think, yeah. Ilikuwa jana, yeah.
What are you doing up at Cabs?
I'm doing law.
Damn, you guys, are you in the main campus uko in Cabs kwenyewe ama uko Nax?
Main campus, main campus.
Kunaenda aje huko hivyo? Bado mnaendanga chapel every morning?
Every Wednesday, every Wednesday.
Oh, ni every Wednesday? Na Sunday?
Sunday si lazima, but Wednesday ukiwa ndani ya shule, lazima saa uende.
Eh.
Yeah.
Oh, so what happens usipoenda?
Utasumbuana tu na security and stuff like that.
Kwani watakuhanda kwa manini?
Like they work in hostels and stuff like that, like wakiwabishia.
Ah.
Yeah.
So ni Wednesday morning?
No, Wednesday from, I think from 9, yeah, from 9 to 11, I think.
Oh, okay.
Yeah.
Damn, you guys. Alafu Gidi yako area?
Nani?
Gidi.
Itabidi umepiga impression, you guy, ndo asikie.
Mi sijai hadi muona, nasikianga tu yeye ndio chancellor, but I've never seen that guy.
Oh, he's not. You know, chapel laps over there and check what you guys are up to.
Wait, nyi wasee
Nah, I've never seen him.
hamna like med school or something, liacha mkiundiwa like shule ingine mpya ama?
Sija kusikia fiti hadi bash.
Na
Anasema haja kusikia, hebu muongeleshe mapema.
you guy, the last time nikiwa hizo side za Kaba niliacha wakitengeneza like a new school, sijui ilikuwa med school ama something.
Yeah. This year?
No, kitambo, like hamjaongeza any faculty huko Kaba.
Mi niliingia 2024, so I don't know, maybe ilikuwa earlier. So yeah.
Mko na medicine huko?
Yeah, medicine iko.
Oh, ndo nasema hiyo medicine I think ilijengwa nikiona.
Imeisha?
I think like they provide medical courses, so I think imeisha.
Yeah.
Yeah.
Wewe unafanya course gani?
But kuna a new building pia inatengenezwa, I think, for nursing students and yeah.
Lo.
Oh. So huko mazee Kaba mazee mnafanya nini? Because unajua penye Kaba iko, you guys, it's in the middle of nowhere.
Man, kama iko ushago, hadi hakuna local sea place, like hakuna local manze kama
Hakuna local. Hakuna place unaenda utandike, you guy.
Hapo nje hakuna lo.
Yeah, wewe si umeona Kaba penye iko, utaenda local wapi?
hata Wines and Spirits hakuna, like
They don't allow hapo nje.
I think walikataa, I think Moi, sinajua tu vile wase wako.
So nyi wasee mnachapa tu, that is your only escape ama?
Okay, hiyo ni moja.
Kwani kuna ingine?
Si podcasting pia nini kuwatch and shit like that.
Muulize kama unaweza ingia na contraband from town.
So unaishi ndani ya campus ama?
Azizi, me stay outside.
Oh.
Yeah.
But like wase wanaishi hapo ndani ya, kuna hostels ndani ya Kaba.
Yeah, they're also.
So like wase wako allowed kuingia na contraband.
Kabarak, like, kwanza they say it's education in biblical perspective. So like they're fucking strict. Hadi kuvaa like Crocs to school hawakubali.
You guy Crocs, you guy.
Ragged trousers.
Them.
Hakuna
What about bitches?
as in, shit.
Do guys komonga?
So how are you surviving huko Kaba, you guy? It seems like ni kama mazee huko high school fulani, you guy.
What your hostel? I feel like hao wanakaziwa sana, but unaona mimi naishi nje.
Niko na a bit more freedom.
So now that unaishi nje, unakuomonga ama unaishi nje alafu unachapa bado?
Unakomonga na unachapa. Ukipata unakomonga, ikikuwa mbaya unachapa zote.
So mademu unawatoa wapi you guy? Wanatoka hapo ni Toror.
Si mademu wa shule.
Mariga.
Ati Mariga.
Ni mademu wa shule mzee.
Oh, but hawa wanafurahia the fact that wanatoka kampo wanakuja kukaa place yenye haina hizi nini zote.
Azizi. Okay, maybe, but sidhani kaa ni kitu yenye ina fascinate sana msupa hivyo.
Kwani nini ina fascinate?
Like it's normal. Man, mademu wako so nini complicated. I don't know.
Oh, ndo umefind out, usijali. Si tumekuwa hapa for a while na bado tunajaribu kuwa figure out.
Hadi mi nimeshindwa kunini kujua ni nini na fascinate.
So uko na msee ama we ni wanderer tu uko huko in the world trying to
So nilikuwa na msee. We stayed together for like 6 months and then shit happened. Nimeshindwa kumove on hadi najaribu kuona kama tunaweza rudiana and stuff.
Unataka ku ni circle the block?
Man, mi nimeshindwa kumove on. 5 months down the line.
Mbona umeshindwa ku move on? What do you mean umeshindwa ku move on, you guy? What happened? Usijali, hakuna msee anakujua hapa. Nini happen, you guy?
Okay, so but wanaweza sikiza na atajua.
No, achana eh.
So ilikuwa hivi, I think it was on Valentine's this year. But sasa kulikuwa na bash ya beshte yetu Nairobi. Sasa unaona mimi niko Kaba. Tukaenda hiyo sherehe ya beshte yetu. Nilikuwa nishamshow initially. So tukaenda, then kuna beshte yangu tena dem tulipatananga I think Coast nikiwa high school. So tukalink this year. So kwa hiyo sherehe nini tukifanya fanya vitu zetu, beshte yangu aka, si unajua Snap vile unaweza streak on Snapchat, sijui kama unajua hiyo millennials. Something
Sijui na what do you mean millennials, you guys? Upige tu story bila kutuni.
Okay. Unajua lazima niulize ka Kisiangani pia anajua juu najua pia.
Nitamwambia after hii pod Snapchat ni nini, but endelea for now.
Okay. So beshte yangu akastreak, then huyo dem akaona. The next morning nikapata tu text ati, na by the way ujue tumeachana.
For real, hivyo ndo uliachwa, you guy?
Hivyo tu.
Ati na by the way ujue tumeachana.
Hivyo msee, imagine jo. Maana asubuhi naamka na hangover. Ujue tumeachana.
Yeah.
Zikashuka immediately, you guy.
You guy, fuck that bitch, you guy.
Udem alikuwa na strip best yake.
Hebu msee anapitia mengi sana kwa maisha yake.
So ati udem alikuwa na strip Snapchat.
Zi, best yangu alikuwa na streak na yeye on Snapchat.
Best yako alikuwa na strip na nani?
Siku strip, ku streak.
What the heck is streaking, bruh?
You know, like on TikTok. So, okay, let me you see, like on TikTok, natumia Bash vida, then Bash ananitumia, tunatumiana videos.
Okay.
Alafu kuna moto inawaka kwa like our chats. So we keep on streaking.
Moto inawaka. Okay.
Bash anajua hii shit atakuexplainia.
So udem alikuacha because of his story?
So like tulistreak, best yangu alinistreak nikiwa na dem mwingine, huyo dem akaona.
Oh, because you guys watumiana hizi videos ziko na moto.
Ati ziko na moto.
Like tunatumiana videos ndo we maintain the fire.
Oh, okay.
So akatumiwa hiyo video niko na huyo dem.
Damn.
Then text the next morning, by the way ujue tumeachana, yeah. Nikajaribu tukarudiana for like 3 weeks. Tena tukaenda sherehe day fulani.
So ungemwambia pole utaituma video iko na moto tena.
Kitu kaa hiyo. Sa tukarudiana for like maybe 3 weeks. Tukaenda sherehe club na yeye.
Ukamwambia utaituma video iko na moto.
Hiyo day tena nika make out na some random bitch kwa club.
But haku accept. Eh?
Tena nikaacha. Yeah.
Fuck, bruh. You can miss days skills since nizaliwa. You guys don't even know I'm gonna tell Kina Caveman this story. So you guys, this Jamaa sent a vida which had fire, bruh, to his mommy.
I think itabidi uende na folder yenye iko na mapicha.
So you guys, this mommy got so upset she treated this dude.
No, it's not the video that has fire.
Okay.
The main okay, let me start. You see, like on Snapchat, you'll give me like maybe your Snap username, and then I add you on my Snap. You accept the request, and then we start sending each other videos.
Oh, so the heartful thing was you guys exchanging videos, right?
No, with my friend, the chick and my friend, not me. I didn't send the video. It was my friend.
So mbona alikuchuja then, bruh, you guy?
Like my friend alimtumia video to maintain the streak nikiwa na niko na demu mwingine, so akaniona na demu mwingine.
Oh, I get you, I get you, I get you.
Yeah.
Easy, easy, bruh, you guy. So what do you think, you guy? Do you think you have hopes kumrudisha kwa barabara?
Actually hadi tumeongelea sahii.
Umeongea?
Sahii unaona before niwapigie.
Hebu muongeleshe hapa uko naye, hebu mwambie kitu.
Si tufanye patanisho hapa. Unaweza muongeza kwa hii call. You guy, mwambie mazee, wacha tufanye hivi.
Wait, tell us something, bruh.
You guy, wacha tufanye hivi. Tufanye patanisho mazee. Mwambie atucall you guy.
Eh?
Anaweza tupigia?
I'm not telling her anything.
Ah, you guy. But you guy, you miss her, you guy.
Yeah, nimemshow mara kibao. So actually sahii nimetoka kumtext nikamuuliza akiona kama tunarudiana. Sijaona response yake bado.
Unafanya nini unamtext? You guy don't text her, bruh, you guy.
Man, nimeshindwa mzee.
You guys jikaze. Hii live stream is 3 hours long. Una watch live stream 3 hours inaisha, unachapa, unalala, bruh, you guy. That's the way you do it. You guy don't text.
Like imagine 5 months mzee nimeshindwa kumove on.
Eh? Ah, you guy, easy, easy, you guy. But I feel you, man. Jikaze, bruh. Watch hii pod, alafu ingie Cheesy Podcast. Alafu watch my reactions za Mwafa, alafu lal. Alafu you guy, kesho you fight again, bruh.
Msee amesema ati ameshindwa.
Okay. Thank you.
Jikaze, jikaze. But I hear you, my guy.
Yeah.
Easy, bruh. Podcast umeona siku ngapi?
So nimekuwa nikikuona wewe like Kisiangani on other podcasts.
Okay.
Like kwanza ya Eric, every other time with Eric.
Oh, nice.
I was like, nikaona huyu msee anakaa interesting, like ametulia kiasi, then kiasi tena kona high energy tena. Ndio nikaenda sasa kuwatch sasa Kisiangani, nikaanza kuwatch, I stopped and then started watching Life Life.
Oh, nice.
Then yeah, and then sa like sa tuseme 3 months nimekuwa sasa nikiwatch like consistently Love Life Kisiangani, Love Life Kisiangani, yeah.
Oh, okay. Yeah.
Like you people are amazing, yeah.
Nice, no. No, keep watching. Tutapeana nguvu. You go demo wako ama streaks, you guys ishie.
Ah, hiyo sema hivyo anaweza sikia alafu
Ah, acha sikie you guy bana.
progress iharibike mzee.
Ah, you guy bana. Wewe unanikasirisha sana na hizi mastori zako, bra. You guy, you need to be strong, bra. I'm not saying sasa time get back, but sasa wewe lazima kwanza ukuwe ndume mzee.
Okay.
Yeah, bana, you guy. You need to show strength. But I hear you still, you guy. I feel you, man.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Cheers. But thanks for calling and sharing your story.
Okay. Have a good one, people.
Cheers, cheers, bro. Thanks for the support. Damn, bruh. Who is Jacob Aliet when you need him? Mse anafaa kuji focus. You guy, have to kutuma text. Where is he texting, bruh?
Si amesema ameshindwa.
Nimempatia strategy. Hii pod has been 3 hours long.
But you guy.
You've made it for 3 hours. Unaingia Cheesy Podcast. Unawatch zote. You guy. And then you guy, you'll somehow fall asleep and make it to kesho. And then you put your phone, unatoa phone, unaiacha huko nje, you guy.
Msee amenimaliza bro.
Ah, you guy mse anaacha, ache mchezo, you guy.
Amenimaliza na honesty yake ati siwache kumtext, nimeshindwa.
Eh? You guy, wacha ikiwacha unapata hiyo clip utajipata pam. You know me, I've been very light on you, my brother. But you guy, you need to get serious ASAP. Nimemhurumia sana. But I still feel you, my guy.
Aya, fungua laini basi.
Hmm?
Kuna mtu anapitia mengi kwa maisha, tupigie.
Hey, you guy, your call has turned into a major... Hey, hey. That, bruh, you guy, man. Hey. You guy, I love with my streak. What the fuck are those things, you guy? You guy, me, I could not get what the heck that guy was saying. Alikuwa anasema anatumia mwingine moto.
Yeah.
Yeah, man. So mnatumiana mamoto back to back, bruh.
Tunatumiana mamoto back to back.
You guys can't wait for kesho to hang out with Kiev. Check, you guys, young niggas are doing strange stuff, you guys, man. Those guys are tumiana in videos with mamoto.
Cheki, as much as technology has evolved, we are still sending each other smoke signals.
Cheki Carol, huyo jamaa kunywe maji ala.
Kuna msee amesema tu msee hajachapa enough.
We, msee wa clips anatucall, you guy. Ongelesha msee wa clips, you guy.
Ah, you guys, shout out you guys.
Damn, amekata.
You guys, pigia msee, you guys. We need to talk to msee wa clips, you guys. Huyu ni msee ako na heshima sana kwa hii podcast, you guys, na taadhima.
Let's see if we can get him back, you guy, bana. Nimehurumia sana uboy wetu, you guy, wa Nax. Anapitia mengi. Eh?
Msee hata yuko Nax, ako Kaba. Nasema hata hakuna local, you guy.
Eh? So check you guy.
Kuna mtu anauliza ati hatuwezi connect calls kwa Bluetooth speaker zikuwe louder.
No, what we'll do is we'll get another phone, then we get headphones, and then we connect the calls through the Rodecaster. So they'll be just broadcasting live through the Rodecaster, you guy.
Yeah, tuta streamline, msijali. Pigia msee wa clips, ametoka ku graduate, you guy.
Do you?
Ah, you guy, ni mimi, you guy. Sorry to disappoint, but ni bash, you guy.
Your fellow engineer.
Ah, basi.
You guy, congratulations, you guy, msee wa clips, maze.
Asante, asante man. Ndaa niko napiga kuambia mziki asante, wenye wote wametuma congratulations.
You guy, ume. Walai, but you guys nilikwambia mazee utume picha tukupost, you guy.
Wallahi.
Mbona hutaki kujulikana, you guy? Unataka kubaki hapo kama Batman.
Unataka waniambie I'm fat?
Kwani are you fat?
Zi.
But you guy, ukivaa gown hatuwezi ona tumbo, you guy. Tuma picha, you guy.
Acha tike. Wewe peke yako ndio unaweza ispoti.
But you guy, congratulations, you guy. Umegraduate na engineering gani?
Electrical and electronics.
Ah, you guy, piga hiyo pararira, you guy.
You guys, shout out, shout out.
Please, you guy. You guy, electrical ilikuwa inanipiga magustep.
Tumwambie akuje tupige kipod naye.
Yeah.
Hata si imetupiga magoose steps.
But shout out to you. Umepiga hii course for how long?
5 years now, few months.
5 years, you guy. Mbona uliingia electrical?
Mi unlike wewe nilikuwa napenda engineering uski. Sikuja Nairobi, kuja Nairobi.
Like from the beginning ulikuwa unataka kufanya nini engineering?
Manze.
So history ya clips ulijipataje, you guy? Wewe si ni a whole mazee electrical engineer. Unafanya nini ukata clips mazee?
Si niliona Manu anapiga kelele kila siku na hakuna mtu anakata.
Sasa hizi wenye
Kila poda na Manu anasema anatakata clips. Hakuna mtu anakata clips.
so kwa all these knickers, unajua tuko na 418 people watching.
Nikasema acha tu nikate tu clip.
Wewe peke yako ndo mazee ulichangamka ukafungua channel ukaanza kukata clips.
Ilikuwa ile clip fulani ya Manu na former babe.
Maria Prud. Ile ya kunyonya jegi.
Ile ya kuna jegi, nikasema hii lazima nikate.
But now umekata so many clips. Shout out to you bana. You guy umetoka kwa barabara sana mno.
Asante man.
You guy. So sahii plan ni gani mazee? Umegraduate, tunafanya nini mazee? Tunaenda kufanya mawiring wapi?
Manze, sasa hivi kufikiria vile kuosha marasa maji.
I don't think unahitaji engineering degree kufanya hiyo.
Unapanga kwenda abroad?
Hebu ongea na Kisiangani.
You guys unapanga kwenda abroad, bro?
Mtu amegraduate na engineering anataka kuosha rasa.
Sio unalipa 30K a day.
Pale Freiburg, bro.
Manze, kuosha marasa na masters in engineering.
But are you seriously planning to go abroad?
Hapana, personally na prefer tu kukaa Kenya, man.
But it's not like a bad idea, right? Ukipata ki opportunity, ama?
It's not a bad idea, but personally, I niko na delusion that naweza make big things Kenya.
Yeah. No, shout out to you, bro. You guys unakuja hike.
Nitakuja.
Kuja hike. Alafu pod si ukam siku moja tuongee journey story yako nini nini nini.
Unaweza kaa hii side yenye uonekani.
Naweza kuja to riff, but not maybe background kama
So, unaweza kaa Sobibo penye uonekani.
Oh, unataka kuwa Sobibo?
yeah.
Oh yeah, sawa. It's all good, bro. Me, I'd like to have you here, my guy.
But all in all, congrats mazee, you guys.
Congrats on your graduation, man.
Engineering si rahisi, bro.
Shout out to you, man.
Shout out to wase wekeni W's for msee wa nini, msee wa clips.
W's in the chat.
Msee wa clips amegraduate with an engineering degree, bra. As someone who did engineering for 6 fucking years, son. Hiyo shit si rahisi. Ekeni W's bana.
Yeah. While cutting mad clips.
Umse, yeah, imagine. Na umse hakuna clip yake imewai miss.
Yeah.
Umse anajuanga.
You go, how do you know what clip to cut?
Personally, I think ni intuition tu.
Because mi mwenyewe sijuangi clip zenye mi ukata haziendi.
So I get
Zinaingianga hapo kaba.
Kwanza kuna ingine uliniambia nikate ikaingia mtaa.
Eh, bana, you guy, bana. Na venye nilikuwa nafikiria itatembea, bra. I ain't got it, bra.
Maybe niko na an ear for comedy.
Is there like a science? Ama ni
I think apart from funny clips, maybe ni clips zenye they'll get people talking kwa comments. In fact, hata ndio nilikuwa nataka kuambia Nzige, it's much better you comment. Hata ka imekumake laugh, just comment more than liking it.
Oh, okay.
I think comments ziko na much bigger pull.
All right.
Yeah.
So, man, appreciate you, man. Tutapanga mazee come through, my guy.
All the best, but congratulations, man.
Okay, poa poa.
Cheers, bro. Wait, by the way, our Instagram page tuko na 2G followers. If we can go to our Instagram page, The Kisiangani Podcast.
Shout out you guys. By the way, kimbieni hapo kama uko hapa mazee na uje subscribe to hiyo The Kisiangani Pod.
Yeah. Tuifikishe 10 Gs ndio tukue na ndio Jagero tumuongeleshe na with our chest, with chest.
Kama uje, yeah, by the way, umse uran Nzige Clips pale TikTok kama uko Nzige.
Nzige Clips ni al.
No, si huu ni Nzige Clips, Pod Clips ni mgine.
Oh, hapana. Yeah, huu ni Nzige Clips. Yeah. Yeah.
But yeye haja graduate bado, so hatuta, yeah, Nzige update.
Hiyo ni Nzige Updates.
So kimbieni hapo Nzige Clips, mazee umse ukata clips zingine noma sana. But if you are celebrating anything, tuambie kama ni birthday yako, kama ni anything, you guys, we in a celebratory mood. You guys, personally I'm feeling really nice. Hey, but you guys like wase hadi wana graduate, you guys, can you imagine?
Yeah, bana. Wacha wa graduate ndio turudi kwa barabara, bro.
Like tulipata huu msee aki let me tell you guys, mi nilifanya electrical kama unit. Hey, you guys, niliona mengi sana.
Yeah.
You guys, kama si mwa Kenya.
You can me hata siwezi fikiria kufanya any electrical, you guys.
Like that's why mazee sikuendelea na engineering. Ile mwa Kenya nilitumia ndo nipate hii degree, you guys, it was amazing.
No, but you guys, I admire you guys and your mathematical genius. Eh? One of the things I find people who are gifted in other areas truly amazing to listen to and figure out. Especially things me I can't figure out.
Deli anasema day one no chopping.
You guys, tufikishe kesho, watch hii pod alafu uingie Cheesy Podcast. Yeah, what's up, man? Lenny.
What's up?
What's up? What's up? How are you, man? Unapiga kutoka wapi, bwana Lenny? Despite the fact that mimi ndio nimekupigia.
Napiga ku kasukari.
Kahawa Sukari au hapa tu mazee Thika Road bar.
Niko na swali.
Sema, uliza swali.
Mapoko madani how much?
Mada kuna mapoko you guy.
Hakuna mapoko you guy.
Kutoka mapoko mada unaenda pale Cadillac.
Hakuna mapoko you.
No.
We supe udem tuongee naye you guy.
We bana, we unang'ara na majokes hapa hivi you guy.
Nimwambie ape udem hataki kumsikia.
Z.
Mzee ana kill it hapo penye yako.
We supe udem tuongee naye kiasi. Dakika moja tu tunaongea naye.
Lenny, huyu ni demu wako ama?
Z.
Ni nani demu, ni demu wa nani?
Wani bangu.
You guy, atakupata you guy, man.
Haya.
Unajua ni baba ako jeshi, ni tu venye asemangi.
Unaweza mpea simu kiasi.
Hey, me, I'm ready to die.
Hebu tuongee na huyu demu wako kiasi. Chike, what's up, man? Habari ya demo wa oh boys. Uko fiti, uko wapi sasa bana?
You guy, Mr. Steal Your Bitch.
Yeah.
Emmanuel Kisiangani, Mr.
I see you guy ain't taking out but his bitch neck.
Take Your Bitch, you guy.
Hebu tusikie boy wetu anasemaje you guy. Umse jana ali behave very badly.
Yeah, that's sitaongea.
Yeah, you guys.
We bana, you guy, you owe me a major apology, you guy. Jana ulikuwa una behave aje hapa hivi kwa hii studio?
What happened? Eh?
What do you mean hey, bro?
Niambie, what happened?
What do you mean what happened? Kwani ukumbuki?
Nakumbuka. Kwanza, are you live?
Yes.
I talk to some people in LD want to say hello kwanza.
Eh.
What up, what up?
Yo, what up, what up, what up?
What up, what up, what up, what up?
Hi guys.
Hi. Wacha wabaki na simu kidogo, achana na wase wengine.
Hey, who's this?
Kwani mbona waongeo?
Mnatusikia?
No, tunakusikia bana, tunaongea bana. Huyu ni nani?
What do you mean hatuongei?
Mike One is here, you guy.
Mike na Jilke, tunaongea na nani? Tell them ni nani.
This is Miss Mgoi.
Hey, bruh, you guy, what the face, you guy.
Ah, Miss Mugoi in the flesh. Oh my God. I can't believe it.
Ah, zima life, funga hii kitu.
You guys, Miss Migoi finally.
Twendeni home, twendeni Eldoret wase.
You guys.
You guy, hakuna haja kubaki hapa.
Ah.
Twende kazi wase bana. We've made it.
How are you guys?
Unafanya nini hapo na Mike One? Msee mazejo.
Chuja huyu msee.
Sasa si amenibamba.
Eh?
Amenibamba sana leo. This was my first comedy show.
Oh, Ali, how did he perform?
He did so good.
Fuck!
Inamaanisha sisi kuja huko tunamaliza you guy. Kama Mike One amekubamba.
So ulitoka Kapsabet ukaingia hivyo na Eldoret?
Eh, si ndio? Lazima ningefika.
Damn, no, shout out to you, maze. Imeweza sana, man, I'm sure.
Yeah, thanks you guys for keeping us busy leo mzima. You've had lives. We've had fun.
Eh, oh, umekuwa ukifollow despite the moving around.
Yeah, sure.
Umeingia LD saa ngapi?
Around 6.
PM.
Eh, so nilikuwa nasikiza hiyo episode yenu na kina Mwirigi nikiwa kwa gari.
Ah, shout out to you, Miss Migoi, man.
Ah, na hey, Miss Migoi, you guy, one number one. Hebu ongea na Miss Migoi kiasi, my guy.
Mambo Miss Migoi.
Poa sana.
How are you?
Usianze hapo kuniambia kwa mpigo.
Kwa mpigo tena sana. Acha nione shida ni hii. Nashika hii simu na kuongelesha but naona Mike One mazee kwa hii profile na ni boss sana.
Haters, haters.
You guy, Miss Migoi, tupigie na simu yako. Mi sitaki historia ya Mike One.
Niko hapa na Barmao pia. Sijui kama
Hey, Barmao, bro, you guy.
Hey, Barmao, shout out.
Damn, Evans.
So ambie Mike One mazee asonge at least 1 kilometer away from you guys.
Yeah, yeye ndo aliniintroduce kwa pod.
Spendi venye ako tu hapo.
Evans.
Hater, hater.
We shia bra.
Hater.
Toka hapo bana.
I thought you were a fake one.
Ishia.
Why are you talking to Miss Mgoi?
Mse shida yake ni you guy, ambia aende bana you guy. Tunataka kuongea na yeye mse, mbona ako hapo anapeana ma adlibs.
We, salamia Barmao mzee.
Nani wataka kuongea na Miss Mgoi?
Ah, Barmao.
Nah, what's up, what's up, what's up, guy?
Ah, you guy, what's up with you? Mbona mazee hauna the Kalenjin accent? Niko dhani wewe uko ndani ya serikali deep. Niko dhani wewe ndo unapea Ruto advice.
Mi ocha kwetu ni Kansas, US.
Cancers.
Yeah,
What do you mean ocha yako ni cancers, you guy?
ni ocha kwetu.
Kwani
Yeah, my mom is white. My dad is black.
your mom is white?
But you are black.
Yeah.
You guy, but you're still a nigga.
Yeah, Barmao is darkness, bro, you guy.
You can see by my complexion. Mini pointy.
Ati my mom is white.
When ni pointi wapi?
Wait, nini?
Mini pointy, but I have curly hair. I have a toned chocolate complexion.
You guy, how big is your dick? Sana history mingi. That's a true litmus test.
Big enough.
You guy, Barmao, you guy.
Big enough. They're not complaining.
Yeah. You guy, Barmao maze, tunakuona kwa comments, unafanyanga nini you guy?
Ah, my 1 2 1 2 1 2.
Oh, a bit of corruption here and there.
Lazima tukule.
Niulize, Mike One bado ako hapo around you.
Yako.
Mwambie aishie you guy. You guy far away from the phone you guy.
Haters, haters, why are you hating on me, man?
Sikia umse you guy bado ako hapa.
Wait, Mike One, show imekuaje, bro?
Haters, haters.
Show imekuaje?
Asha imeenda fiti manze, tumepiga shughuli safi.
Aha, congrats.
Eh, manze, tunataka tutoke hapa tuone itakuwaje manze.
Oh, bado mko pale Noble, eh?
Eh, bado tuko hapa man.
Manzige walikuwa, ilikuwa tu hao wawili ama kwa few?
Hebu sikia msi.
Kuna wengine walikuwa sijui wamepotelea wapi. I can't remember their names.
So do you think we can do a meet up there? I think we can get like 30 guys.
Ah, yeah, of course.
Yeah.
Yeah, okay, not 30, maybe 15.
Yeah.
Yeah.
All right. So, watcha we'll talk.
The next stand up.
Yeah, next stand up pia we ukuje. Si ati.
George amekuja, Bashir amekuja, Michael amekuja, si imebaki wewe.
Ah, wacha tapanga, nita come through.
Eh? Haya, wazi you guys.
Cheers, man.
What do you mean was you guy? What's wrong with this nigga?
You guys, shout out to you guys, maze.
Shout out to Mike One mazee, alikuwa LD leo mazee, alikuwa pale anapiga kome. Shout out to Miss Migoi, shout out to Barmao. Yeah, that's a deep cut mazee, you guy.
Kimemdia analia hapo kwa comments, bruh.
Hii may happen na KBMD tena, you guy.
I think amesikia Miss Migo yako na Mike Uno, bruh.
Guy, ati ameruka line.
Ameshindwa you guy hata kuperform your surgery.
Wacha nikwambie.
Cheki Kimemdi, cheki. Oh, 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 oh.
That's why tunawaambia wadau, fanyeni hivi. Kujeni hike. Tuko na hike 5th September, Ngong Hills. Guys, please, mshow up.
Ah, you can take
Usikuje wanze kusikia story ati sijui, oh, sijui nani aliwekana na nani nini nini nini.
Kimemdi, hiyo kola haijanibamba. Ni uchungu sana. Pole bro, mazee venye Mike One alikuwa anachana mandevu kabla atoke hapa na hii.
You guy, unakumbuka tukiongea hiyo
Cheki Mike One. You get Mike One and Barmao. Ah, you get things are looking grim, you guy.
damn. Grim.
He's a bro, you guy. Let me tell you, Kimemdi, you guy, yeah?
But mkuje hike 5th September by the way.
Kimemdi, wewe usisikie mbaya.
Tunaweza ongelea hiyo hike kiasi mazee.
Yeah, let's talk about it. Watu wa kucall mazee, bu muendelee kucall.
Kolini by the way, if you guys have mi nataka wase wenye wanapitia, mi sitaki wase wenye sijui wako sawa na maisha hiyo.
Eh? Kuna mtu ametutumia KV once. I don't know what the heck this is. I don't know if it's member yake.
Is it a member? Ime take long to download.
I think ni boy wa text. Nisome hiyo text ametumia udem.
Soma.
Huh? Aya, also boy ametumia udem wake text. Huyu mwenye amekuwa lalia. Eh?
Oh, nakumbuka.
So amesema, "Hey, you seeing us getting back together?" Na ametuma tu sahi 22:58, eh? Udem akajibu akasema, "I genuinely don't know and I'm guessing this isn't the answer you wanna hear, so." Alafu akaweka madot kavat.
You guy, wacha nikwambie.
Alafu huyu boy akajibu akasema, "Yeah."
Yeah. What do you mean, yeah?
Alafu udem akajibu akasema, "Cool." Yeah, let me tell you what's happening to that mommy right now as we speak, you guys. Yeah? There's a guy, you guys, who's inamishing her like this. Then he's fingered that chick like this, you guys. Take it. Like this. So, you guy, after kunjing that, this mommy like this, you guys. Yeah?
You know what happens?
That guy is here.
Check it.
You guys, I'm not talking like that. Is being komongwa right now, bruh.
That's why aliweka ala.
Unaona kichwa udem. So hii ni kichwa udem.
Obviously you have to be no, you have to be careful with the head key also.
So ameingiza hapa.
Like kidogo, no, nasema kama unaiweka, make sure nywele iko sawa.
No, yeye ndio amejiwekea kichwa hapo.
Like yes, tumeweka hapa chini, but hold her hair vizuri. And then one of the things that you can do is
So huu ni boys. Huyu boys ni huyu. This is his member area, you guys. And then that chick, you guys, fanya hivi. Achana na kumtext, bra, you guy. Unajiumiza mbaya.
you
Watch e-pod. Tumekuwa hapa 3 hours.
get tuko na call you guys.
Ingia you guys, you know me, I'm serious.
Acha tushike hii call.
But you guys, it's rough in these streets, my guy, you guys.
It ain't easy.
Die.
It ain't easy, my G.
Hey. Hebu ongea na msee, mi bado napitia, you guys. Die.
Ah, vipi vapo vopo ni aje?
Hey, manze, yes.
Yeah.
Hey, hello bana.
Wagwan mazee, mbona unakaa ni kama unatetemeka? What do you mean shit?
Oh, manze siamini nimepick call bana.
You guys, what do you mean uamini, you guys?
Shout out, man.
Uko hapa mazee, you guys. You deserve to be talked to, you guys. Plus 4-4 ni wapi, you guys?
Ah, Liverpool.
Liverpool, you guys.
Hey, bro.
Damn, shout out to you, you guys. Ulijipataje Liverpool, my G?
Liverpool naenda kuchop kusoma.
Unasomea nini, you guys?
Ah, nilikuja kufanya masters nini? IT.
IT. Okay, unajua IT ni very broad.
Na
I think hata Kisiangani najua tofauti ya hardware na software.
AI.
Unaweza kuwa a bit elaborate.
AI.
Anaweza ihandle, usimwogope.
Just
Nilifanya masters AI.
Hey, masters in AI.
Hey, shout out, man. Right up there. You guys are quite relevant.
Damn. You guys, nasikianga mazee wase huko UK wanakuanga depressed. Ni ukweli ama?
Actually hata haujui how integral hii pod yenu imekuwa like to me hivi nikiwa hapa. Like you're my friends away from home. Like na keep in touch na home.
Yeah, shout out to you, you guys.
Manze, you guys are doing a good work.
So kwani
Manu, endelee kutoa my episodes, manze.
nini na happen huko ke mnasema ati oh sijui depression nini? Kwani what is changiaing to all this talk nasikia sijui oh loneliness, depression.
No,
Kwani UK iko na nini UK?
I think ni watu, I think people are watu si more open kama vile watu kwa Kenya. Alafu unajua pia weather, so kuna baridi nyingi, so like kama kuna something inaku keep outside, unakaa indoors. Sasa unajua na alafu tena sisi tuko wengi as such. Sasa manze unakaa tu kwako manze, usipochunga unapiga tu na depression yako kwako.
But unaweza chapa ama?
Unaweza, lakini sasa solution kwani unajua kwanza nilikuwa nasikia huko kusema ati uko sawa. Unajua mimi na side na Man U, sisi ni watu wenye after hiyo kitu bana unasikia so terrible. So kwa nini
But you guys, whenever in doubt, chapa.
Zi, manze mimi kusema kweli niko na Man U manze, hiyo kitu after hiyo sasa nasikia tu heri tu ikae
You guys, after uchapa una feeling guilt.
sana. Like na feel tu
Kwa nini you guy? But si ni yako ama? What do you mean guilt? Like you've not robbed anyone, you've not killed anyone. You're just beating your meat.
una feel like shit. Okay, si explain. Si explain. Una feel tu so terrible manze. Una feel manze uko useful to the world man.
So niulize, how do you find community kama uko in a foreign land like that? Uko Liverpool, we ni Mkenya. Hakuna Wakenya Liverpool?
Wako lakini I think 'cause nimeongea na Wakenya wengine in the Liverpool, like watu Kenyans in Liverpool wako together. Sema in London na hizo zingine wako together. Lakini in Liverpool hatuko na hakuna hiyo, sijaona hiyo unity ya Kenya.
Unity fulani.
Lakini nimeona kuna time ni kuna kale around huko Chester nini, nilipita huko nikaona kuna unity ingine hapo.
We ni Mkale?
Watu wengine kuna unity azizi.
Oh. Si ujue nao Wakale waambie mazee unaitwa keep something.
Hapana, lakini hapana. Because last time nilienda sherehe fulani yao wana ilikuwa Kale Fest. But mi nasema you guys are doing a good job manze. Ambie Manu endelee kuchurn content.
Shukran mazee. Tunahitaji to solve this story you guy mazee, because kwani hakuna msee kwa hii pod mwenye ako Liverpool mazee mnaweza patana? Like even as nziges, because inaanzanga community ni wase wawili wakipatana and then wase watatu and then wase wanne.
People comment bana. Sawa, comment tupatane. Manze nimepush hii podcast yenu to all my friends na nini.
Kuna Shout out to you mazee, shukran sana man. Tunahitaji kusolve hiyo shit because mi siwezi kudanganya. Mi niko na kuzo wangu alienda UK and then ni kama aliseek asylum or something because alitu cut off apatika. I swear alisema ni kama alitu cut off, hata ni madhangu alikuwa na show. Ni kama alienda huko akasema oh sijui oh my family is putting me in danger oh. Like saizi hata hatuwezi mpata. Barako tu kwa UK, but kitu moja mi usikianga ni UK ni sijui depression sijui nini. Is it because of the weather?
Because ni hard. Si hata we, alafu tunajua si easy kubaki kama Australia. Like lazima utafute kwanza kuna mtu nilikuwa naongea naye leo ananiambia ati kuna watu wanaamua ku identify as gay. Ndio kusema ati wakirudi Kenya wata nini, wata like unajua bado huko Afrika hatujakubali hizo.
So like no prove yenyewe you're gay, do they ask you to suck a member live hapo kwa hiyo visa registration? It's like, you know, you identify as gay, so here is a member. So if you are really seeking asylum because you are being persecuted because of your gay, so I'd like to introduce you to Jonte.
Sijui. Lakini
Ama tukulete mwana.
no, I think itabidi uprove Relationship na someone for sure.
Yeah. So inabidi wase waseme they are gay ndo wabaki UK.
Kuna watu hiyo ni route wamechukua, na I think pia ni easy for ladies kwa sababu hiyo
Oh, like being a lesbian, you don't have to suck a member, man.
like lesbian si frowned upon sana. So imagine saizi ati mtaa maboys zangu wasikie ati saizi na identify aya hii hata
But so you can just say like you are gay, but you don't have to suck a member, man.
Si ni jina yako na nini, wewe unaweza kubali 'cause lazima, obvious, lazima hiyo word itatoka around waseme ati hivyo hiyo ndio njia ulichukua.
Kwani unapewa kipande ama unapewa like ID ama what do you mean like so utakuwa uko like a gay immigrant ama?
No, si pia si watu watakuuliza kwani wewe ulifanya aje?
Basi lazima usiwaambie una suck dick. Si unaweza waambia tu uko hapo legally ama?
But you don't have to tell guys you suck it.
Yeah, that you suck a member like for you.
So you just get the status and live your life, huh?
But naongea from sijui how wana prove, but I think to something solid. Labda wanakuona wanakwambia tu suck this to prove. Sijui.
Awase wana haya ama.
Ah, sijui hiyo ni route heri tu nirudi tu na Kasongo.
But you guys, you gotta do what you gotta do, bruh.
Okay, we are proud of you, you guys. Do what you
Your room yenye umse huyo tester yuko. Si mko peke yenyu, you guy.
Room gani?
Hiyo room yenye umse wa kutest your gayness penye yuko. Si mko peke yenyu ama security pia kwa hapo?
Sasa nikuulize, hiyo ni something unaweza go back on.
Okay, ni wetu na huyo boy atajua.
Unajua kama kuna mtu aliuliza ati ukipewa like $1 million unaweza suck msee.
No. This is a serious situation, you guy. Ni either unyonye hiyo member ama urudi Kenya.
Nakwambia
Aya. It's a private room.
As long as no one will know.
And then also, yeah, you guy, you just nyonya the member, you guy. Alafu unaingia UK, bro, you guy, with your residency.
Reputation yako inakuwa imeingia mtaro mbaya sana. Ah, hiyo heri tu.
Yeah, that's true, you guy.
Si rahisi hivyo unadhani. Si rahisi hivyo unadhani. Lakini I don't know, lakini but niko sure kuna some concrete way ya wao kuprove that, si ndio?
No, it takes some thinking. Yeah, concrete. True.
Rock hard.
Sidhani kama ni si I feel kwa simple like tu ni word of like umesema tu.
Yeah. Sasa, man.
Otherwise, manze,
No, but shout out to you, man. We're proud of you and what you guys are doing out there, man. You guys are doing a lot of, like, it's lonely out there, man. So we're proud of how you guys are working, man.
for sure, for sure, for sure.
Yeah.
I think I don't know how I don't know. I think kama you guys know how important you are to the diaspora people, like wakisikia, because I think you guys are one of the podcasts amko like inakaa ni kama mi niko na maboys wangu, like ni mimi alafu na nyinyi hapo tunaongea.
Oh, you feel like you hang out with your buds.
Yeah.
Yeah, 'cause amko kuna venye mjua mko unhinged ile yenye amko, unajua kuna wale wenye wako tailored to wako si nimesahau the word. Hiyo word inanipotelea. Like na feel tu kama niko tu Kenya kwa joint na maboys tunaongea, so tunaongea tu zile vitu zenye maboys tungeongea na kuhusu madem na kuhusu kuingia mtaro na like ni kitu yenye tunaweza ongea kama si kama news.
Yeah, and then no one is sucking anyone's member.
No, I hear you, man. And we are honored to play such a role, you guys.
Check it. Tin, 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 tin.
Yeah. Na nitaacha kusikia mic check after kupatana na hii podcast.
Welcome to Citizen Nipashe.
Ati nini?
Nitaacha kusikia mic check after kupatana na hii podcast.
Oh, okay. You guys, shout out to Mike Check, you guys.
Fuck a mic check, you guy.
Lakini shout out to them, man.
Yeah, man.
You guys have a good night, man.
No, you have a good night also. Alafu, don't worry. You guys, so long as uko peke yako now, you msee.
Sasa asanteni.
Do it for Africa.
You guy chapa you guy without remorse.
Cheers, bruh.
Yeah, cheers.
Hizi makozi yanimaliza. We need to do that stick. Hiyo skit, yeah. Umeseek asylum because ati unataka kuwa gay and then they're like, okay, so just, you know, walk into this room and prove that you're gay.
You guys any vibe. Jonte huko ndani. Cheki Jonte, cheki.
You guys, hiyo skit tunaipiga, bro, you guys.
You guy, we have to write it down, you guy.
Eh? You guy wana. Alafu ikiisha mzee anaingia UK. Cheki mzee akiingia UK, cheki.
But lazima apanguze nini kwanza.
But hiyo tunaipiga, you guy.
Shikilie visa, you guy.
Hiyo tunaipiga, you guy, jo. Hey.
Wase wapige simu, you guy. What's going on, man? Unajua mtaona Ayatollah tena for like how long?
Wanapiga?
Wewe si unaenda ocha?
Ha? Unaenda ucha leo.
Hao sio wataanza kutext sijui tena kesho, oh, wanataka podcast na uko hapa saizi in real life, wataki kupiga simu.
Hata ukipiga bado watanipiga.
Call the phone or forever hold your peace. To do it for Africa.
Kesho mazee niko. You do
Don't do it for Africa, you guy.
it for your generations, you guys. So long as it's a private room.
Shout out tu msee anapiga, you guy.
Huu ni msee mwingine ama is the same name?
Msee mwingine, huh? Acha tusikie.
Vipi Vopo?
Hello?
Hello.
Hey, okay.
Hi, Manu.
Hey.
Hi.
How are you?
I'm good.
I'm good. How are you?
I'm good. Say hi to Bashir.
Hey, hebu say hi, maze.
Hey. How are you?
Hi, Bashir. I'm good.
I'm good.
How have you been?
I've been good. I've been good. I like your accent. Where are you from?
I'm from Nakuru.
No, +44. Ningekuwa nimeona nini? Half of hizo numbers ingekuwa na nini? Gold teeth ama something.
I'm fine, I'm fine, I'm fine. I'm from Nakuru. It's nice to finally talk to you guys. I've been calling a few times and I just keep missing you people.
You have?
The last time I think I did, but it was quite late.
Oh, it was quite late.
Yeah.
You guy, mbona uko na like +44? So tuambie tu penye uko.
In serious kwingine. So, mambo, nyi mko fit?
Si tuko poa, wewe ukoje? Unafanya nini? How did you get into listening to this podcast?
Bashir amemalizwa na hiyo voice.
Oh my gosh. I used to watch you guys when you guys used to, wacha niongee Kiswahili, imekuwa muda tangu niongee Kiswahili.
Yeah. Imekuwa muda sana tangu niongee Kiswahili.
Kuna time you guys used to have, you guys used to do this live episodes. Alafu you guys used to do it kwa like in a random place. So nakumbuka one of those episodes you did it with Kisiangani. Alafu halfway through the live, kuna manzi alipita hapo. I think alikuwa amevaa nguo fupi or something. And I was just like, these boys are crazy.
Ah.
That was a funny episode.
Oh, yeah, I remember that.
But yeah, I used to watch you guys. You remember that episode, right?
Back then.
I used to watch you guys when you guys were interviewing to have a female co-host.
We are still interviewing to our female host too.
Yeah.
But sasa wewe uko wapi?
Yeah. Kiswahili.
Si ukuje mazee tupige podcast na wewe, sauti yako inaweza weza sana mno.
Ati I remember this.
Kisiangani was like, this guy's a clown.
Achana Kisiangani. Si ukuje mazee ukue the co-host hapa. Blissful After Dark.
I should. No, nitakuja for like a special, just a random special episode whenever I'm in Kenya. But yeah, ni fit kuongelesha. I'm glad you guys are fine. And I'm happy for you guys. Mko na karibu 50 million subscribers right now.
Yeah. Okay, I can't tell, but I know you are fine too.
Yeah, I'm alright, thanks.
What do you mean you're all right?
I'm alright.
But you're fine. You sound fine, honestly. I forget about all these people watching.
Yeah.
Just me and you talking.
Oh my gosh.
No, let's just talk. Achana na wase. Acha kufikiria ni kama kuna sijui oh, sijui 50 million watching. We just have a conversation between me and you. So niulize, what do you like doing? What are some of your hobbies?
Well, I was hoping I found you guys had I like running. I like working out, running, hiking and all that. But what happened?
Oh, me too.
What happened to your what's the name of that thing that you guys had at one point?
Get Olympics, ama?
Something, yeah, Ghetto Olympics. What happened to your friend and that project thing?
He died, but sasa wewe ndo huko.
Your friend died?
No, he didn't, but since we umeimagine to my life, we can might as well just kill him.
Oh, the project.
Because sasa wewe ndo umeingia hapo.
I'm not taking responsibility, okay? Hiyo ni yako. Hiyo ni dhambi yako.
No. So you like running and like same like me, I'm constantly at the gym. Like unaweza ona like vitu zenye mi nafanya mazee, mi ni mse wa gym, working out, nini nini nini.
I need to watch I need to see Kisiangani's faces you talk, man.
Kwani no, achana na Kisiangani. Si nimekwambia si mi na wewe ndo tunaongea, achana na hao wasee wote. Hao wasee wote just remove them from your mind.
Ah.
And then what
But yeah, you guys You guys should bring that project back to life, man.
What do you do for fun?
I guess that's that. I tend to read. I like the fact that you guys have this funny folks that, not funny folks, but different people that you bring on the podcast. I had told Kisiangani that before.
Yeah.
So yeah, those are the kind of things I do. Mimi mtu mzima, mtu mzee. So those are the kind of things I get out.
What do you mean to don't talk about like that yourself. What do you mean mtu mzee?
Mzima.
What do you mean?
A whole being.
Mbona unafungua tap? What's kwani unafua? What's going on in your back? Unaosha vyombo. Yes, I thought mazee nilikuwa na kuingiza box. Mimi nasikia unaanza kuosha vyombo. Unaosha ile sufuria umekuwa ukiisoak for 3 years.
Yo! You guys, that's funny.
Guys are clowns.
But anyway, okay, sawa. Can we make a deal basi? Ukikuja Kenya utatafuta.
Yeah. It would be really nice to come for. It would be nice. Yeah, nitawatafuta. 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 I was hoping to sponsor one of those episodes, but I need to get somebody. Anyway, let me think. Let me think through this before I say anything about it. But it would be nice to get somebody that you guys can talk to.
But it's okay. I understand my voice is very confusing. So if you need time to think about your decisions, it's okay. I'm very persuasive like this. Like, acha nikikuongelesha.
Oh my God.
Ati nikikuongelesha kidogo unachanganyikiwa, so yenyewe you need time to think about your decisions.
Can I talk to Kisiangani? Can I talk to Kisiangani?
You guys, you're a punk.
Ongea na Kisiangani basi because nimeona yenyewe ni kama kuna venye naku, but anyway, wacha tutaongea. Ama so.
You guys, you're a punk of the highest design, you guys. Damn. Ah, yeah. Hey, you guys, man. You guys, you're in shit today, you guys. But democracy anajua ni comedy, bro.
Yeah.
Eh?
And then I go +244 you get.
Cheki, hata uliona huyo ni demo wa +44. Wewe ni wa wapi? But you guys umenimaliza, you guys, na your story, you guys. Damn. Cheki, I like that. You guys, what the fuck is I like that? You guys, that is quite funny, you guys. Hey. Hey. Haya, tufunge show mzee, you guys.
Kuna msana call.
Umeona hiyo comment?
Gani? Ziko bob, nilikuwa najaribu concentrate.
Your Paminas. Hey. You guys itabidi ulale hapa for a few nights.
You na type delete.
Nitakuachia key as you're heading out to London. Check, fanya hivi. Hiki. Wait, man, we need to close this up, maze. Huh? That was a dope. You guys umenimaliza yenyewe, you guys. Aya, Nyoseba. Nyoseba.
Yeah.
Oh, hi, Nyoseba.
Hi.
How are you?
Hi.
I'm good. How are you?
I'm good, man. Where are you calling from, Nyoseba?
I'm calling from Nairobi, Utawala.
Utawala.
Yeah.
Oh, nice, man. Ebu ongea na basi.
Hey, Bash.
Hey, mambo. Hi, ukoje?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti. Is this like your real name, Nyoseba? It sounds really good. Ama ni nickname yako?
Yeah, ni real name.
Yeah, like it's so rare kupata msee mwenye ana own like their last name. Like kama msee anajitanga Emmanuel na yeye ni Kisiangani. Unajua like me, like we've never owned like Kipto like as a brand. Naijitanga tu Bashir.
I think it started, I started owning up to it like in my later years when I joined uni. But before that, sikuwa na acknowledge sana. So,
Kwa nini? But it's a good name.
I don't know why.
It's like very unique. Like the reason like tumeona ukipiga tuko like wacha tu kulikuwa na wase kwa laini tuko like, who the fuck is John and Mike? Nyos, I'm like, this name is like very unique. Wacha tushike hii.
It's an honor. It's an honor to be on this call with you guys and just have like a one-on-one talk with you guys.
No, me, I'm glad I'm having a one-on-one with you. Yeah, for real, 100%. Like you really have like a nice voice.
Oh.
Yeah. Like, do you do something with like customer care, ama media, ama something like that?
Me?
Ama BBC.
Like I should do that or you're
Yeah, for real. I'm like, the voice niko like, like mteja wa nambari unaopiga but like siwezi kasirika ukiniambia yenyewe sina credit. Like you should buy airtime like
Funny enough, oh, sorry. I was just saying, funny enough, I've done like a bit of customer service. Sijui kama nimeshaisikia zile za CCI, zile stories za CCI.
Yeah, because I can tell. Ulikuwa CCI?
When they trend on TikTok. Yeah, I was in CCI Mtaro.
I've heard horrible things only from CCI. How did you survive?
Oh man, it was tough surviving on 5 hours of sleep.
Like 10, was it 10 hours?
Yeah, 10 hours.
10 hours and then like you constantly have to talk like to were they racist to you, ama?
And then that time, No, they weren't. Okay, once in a while, but
Like the callers, yeah.
yeah. And sometimes I would do like chats, basically chatting to the customers, just dealing with their complaints and all that. But it was that was the
Like texting them, ama? What do you mean chatting them? Like texting, ama?
like, yeah, texting them. Like, so there was call, and there was also a chat option where they will just chat, text in their issues, and you have to deal with them. So sasa hata hujui vitu zenye zinaendelea, but you are there to solve their problems.
But I kind of feel like ungewapigia ingekuwa so much better because the moment wanasikia sauti yako wangekuwa at ease. Kaa mi like na feel like shida zangu zimepotea zote. Honestly, like
Walikuwa wanasema hii huyu si wa hapa kwetu.
Yeah, no, like na feel like nikiongea na wewe na feel like I'm at ease nini hadi Kisiangani yako hapa anafanya yoga like mse amerelax like hiyo sauti yako it's so
But yeah, thank you guys for what you're doing.
Yeah.
It's always nice ukiingia YouTube and just find like a stream of you guys just talking about anything.
So just a quick question before utuache. Like, do you prefer offline ama live?
I actually haven't seen like your offline videos, so all I know about you guys is the live videos and the vlogs that Manu does when he goes to Lwandeti. So I don't know how the other version really works.
So like without the lives, were you watching us when we were posting like offline peke yake?
No. I found you guys when you were doing lives.
Lives. So the only way ungetupata ni if we were doing the lives, ndio?
Yeah. Yeah, that's how I found you guys. Na scroll YouTube alafu nikawapata.
For real, like just a random day ulikuwa na chill.
Nikaanza kuwatch hivyo.
Uko tu hapo.
Nikataka kusikia, who are these guys? Nasikia mtaro, nasikia there's this other word, chaparization, komongarization, and somehow Tomarization.
Tomba. Yeah, tombarization hiyo ni wewe umecome up nayo, but okay.
Kombo, no.
Sounds like tunaweza iongeza kwa dictionary ya Manzige.
So that's how, because I rarely have like on my day-to-day life, it's rare for me to come across this genre of talking. So inanibambanga tu.
But what do you mean your day to day? Kwani day to day yako inakaangaje?
Day to day, it's mostly staying in the house. I mostly stay in the house. So having that interaction with other people is hard to come by.
Yeah. But honestly, thank you so much umetupigia.
Yeah.
Unataka kuongelesha our supreme leader, Emmanuel Kisiangani.
Yes. The man from Lwandeti.
Manze, Nyoseba, una ushago wako, ushago kwenyu ni wapi?
Ushago, Kisii.
Sasa Mkisii na Mkisii, mbona mume, what did you guys do to those guys, man?
And I really don't know, but
Si upigie Victor Nyato umwambie aache hiyo mchezo.
Acha hiyo mchezo.
Yeah, Osoro mazame ni text akilia bana, anasema Victor Nyato ametoroka na brand.
It's so sad, like you build something together and then
Ni uchungu tena sana.
Ni uchungu sana.
you man.
Yeah, bana. But anyway, sawa sawa, it was good that you've called.
Thank you so much.
Are you spreading the word to your fellow females about this amazing pod?
Of course, of course. Pale status tu ni kusema ni Masaya Blissful Podcast, Masaya Blissful nini. Yeah, I do hype it.
Nah, yeah. Sawa sawa. Cheers. Thank you so much.
Thank you so much.
Thanks for calling. All right.
Okay, bye.
All right. Bye-bye.
Bye.
Hey, you guys, man. Let's close this stuff up, bro. You guys. It's 4 hours now.
4 hours.
Nyumbani, yeah.
Yes, tupige 5 hours.
Aish. You guys, do you know what time mimi nilianza show hapa hivi, you guys? Wewe ukidoze. You guys, when you were snoring, me, I was here vibing. Check it, huh? Uh-huh. So what happened to Odysseus? Oedipus complex.
Yeah, sasa shaanza kusema Chapa FM.
Okay. You guys, Chapa FM, you got my voice, nime lose voice yangu wase. But you guys umenimaliza na udem wa UK, you guys. You guys, you're a punk. You guys, even you unaongelesha madem. You guys, why are you finying your voice? Check out, hi. Yeah, you know your voice is amazing. You guys, Koitalel Arap Samoei akikupata ukiongelesha dem hivyo, you guys, utakuwa kwa shida sana mno, bra, you guys. We bana, we need to close this show up, people. Yo, what's up?
One more hour.
Hello? Ish, sasa unapiga simu alafu nakata bana. What's cutting? Hii message ya huyu jamaa bado iko hapa ijaenda bana. Hey, you seeing us getting back together?
Kwa mpigo tena shana.
Check you guys that chick, what she's saying currently. Check it. No, to be honest, what I'm seeing currently is a very dark floor. As this guy is pounding me from the back. You guy, but bro, I'll take him up under my wing. And I'm gonna mentor him back. You guy, in 1 year's time, msee atakuwa amerudi kwa barabara ba.
Itakuwa amepitia rehabilitation.
Ah, you guy.
Umaisikia hiyo ni ya 2-3 years Dagestan. Umaisikia hiyo?
Gani hiyo?
Hiyo yenye when someone is soapy. We take them 2-3 years Dagestan and forget.
Yeah, bana. Dagestan, bro.
Dagestan ni penye nani
Umse wa Khabib.
Khabib ametoka. So these niggas are absolutely 100% without any.
We need a camp. Maybe that's one of the products we should have.
But then we should do like a freaking, anti-soapy camp.
Camp. Yeah, bana, you guys.
And then we take all these soapy niggas.
Yeah, bana, from Kabarak.
And then we just rinse them, you guys. So wakitoka hapo, you guys, they come up, you guys, wanatoka hapo wako na practical skills.
We train their harvest, you guys. We make them watch cheesy podcast.
Why don't we do that, you guys?
No, we should, bro. Guys are PTA.
Anti-soapy camp.
In fact, we won't shower for that whole period we are that camp, you guys.
Because why are you showering, you guys?
Because it's going to be an anti-soap camp.
You guys, we do that, you guys.
Wow, you guys.
Shout out to you, my G.
My bro, you guys, there's hope for you.
As always.
Thank you for inspiring this new product, Anti-Soap Camp, which we're going to be freaking hosting you and other soapy niggas who are PTing and feel like texting their mummies who have children them and are being komongwa yote by other niggas.
Soapy niggas. Can you imagine you guys spinning the block, you guys? Absolutely amazing to me.
We bana, W is the chat, man. You guys have been amazing, man. Imeweza sana mno. It's been a great day of podcasting. Wacha nifike Lwandeti maze nitulie tulie kama maji ya mtungi. So tomorrow is Sunday, right? So nikae Sunday night, Monday night. Nirudi on Wednesday.
Kuna msema sema, by the way, Bash, I am a daily member. Anytime without limits, I can chuck, I guess, 500 to 1,000 anytime. Tumeshinda your members, bra.
What a fizz is that?
I don't know, but like, I mean,
You guys tumeanza kupata mas spam hapa hivi.
si wewe umesema watu waweke W's in the chat ama?
Hapana, mimi naongelea story ya msee. As in, unajua hizo ma scam post. But maybe we don't understand because Alpha is a regular here. But they Bash, I am a daily member.
Yeah, that's
Anytime without limits. I can
chuck. I guess chuck ama ina make more sense. Like chuck, like remove.
Maybe it's talking about betting.
No, it's not baking. I can chuck 500 to 1,000 anytime. Tumeshinda your members. I think ni venye Kuna dick measuring compare.
Oh, he's saying, oh, I get you.
Oh, like ako above ni, or like members wako chini yake because he can chuck.
Oh, I get you, bruh. Yeah. Oh, I get you. I get you, man. Shout out to Alpha Tito.
But also like hiyo ni yake, hiyo range yake ni crazy, like 500 to 1000.
But you know, Kini, what the anytime.
So you guys si ukue tu na like a specific number, hata kama ni 799.
I think it depends on venye kuko.
What do you mean between 500 to 1000 anytime?
I think it depends on venye kuko you anytime. Kuna anytime zingine za so tano na anytime zingine za thao, bruh, you guys.
Okay, that range, you guys, pretty yeah, inanishangaza sana, you guys.
Yeah, man. Wait, let's talk about the hike. Tell us what do you have planned?
So as the head of events at Kisiangani Podcast, by the way, I'm the head of events.
Shout out.
I'm obviously, yeah, because when you talk about the Kisiangani Podcast, we need to talk about, first of all, this is not a movement.
Hod. Ho. You're the ho, bruh.
It is not a podcast. This is an entire civilization. It's a country. So we have Nzigestan. So as a Nzige, you are part of Nzigestan. You are a citizen. And in every country, obviously, we have, the government. So in this government, we obviously have the supreme leader, the Ayashota, the Ayatollah of Nzigestan, Emmanuel, former Beb Kisiangani. He's just there for ceremonial purposes. But I am the president of Nzigestan because I run the things. I make sure that things are running really well. But I'm also the head of merchandising, the head of events.
The ho. Home and ho.
Yeah. So 5th September, we'll be doing a hangout. Kwa tunaongea jana, by the way, haihitaji anything. You don't need to pay. You don't need to need. We're just hanging out, chilling with you guys. 5th September from 10 a.m. asubuhi tupatane hapo main gate, Ngong Hills.
Look, I think one of the things you brought up as the ho is that we talked to Bobo here for the purpose of knowing who's coming and who's not coming.
Yeah. Oh, yeah. That's true.
So we have a complimentary link where guys will go, yeah, register.
So you can like register and
And then so that we have a list of the guys who are coming through, even for our own security.
yeah.
Like we know who's there and who's not there.
Because last time tukiwa hapo ni Ololua tulikuwa tunajua nani ako hapo, ilibidi tuanze ku
We don't know who's who, you guys. In fact, some knickers can just join you. Like, who's this Nick?
and then rob us afterwards.
Bro, man. Guys from Mic Check.
So I think we need to ask anyone who's coming into the knee, cheki who, what is Komonga?
I'm a guy from Heha Movers. Unajua Heha ama unaitwaje wase?
You guys, if you stutter, you guys are gonna chuja you. But I guess, yeah, we need to have like a system where we can register.
Also, so that we just know who's there.
Yeah.
Yeah. So, but go ahead.
So, yeah.
So we'll talk to Bobo here. We create the link. Then guys can register from there.
Yeah. And then obviously, as the head of events, I've really thought about it for long nights and long days. Na nimerealize we can't do all seven hills because niliongea na mtoto akaniambia yenyewe kama tuna hike the entire seven hills of Ngong Hills itakuwa a bit crazy.
So we hike on the highest hill. Huh?
So we just hike a considerable level, maybe the first one ama the second one, and then tukiwa huko juu we'll have obviously events, basically like things that we're gonna do, activities.
Na maneno ya chakula tunafanya nini, bro?
Story ya chakula lazima tuone vile tutasort, but kaa kuna nzige mwenye ye hufanya stori za chakula, we can talk on the side chat ama
Ama watu wabebe ma nini snacks. Ikuwe ki potluck. But we can't do potluck for all those knickers.
we can't do potluck. So, but I'm sure if of all the 404 people watching, there's someone mwenye anafanya story ya chakula. So for me, I'm always nziges for nziges, 100%.
Kuna nzig. If we know how many people are coming, maybe we can see what to do.
That's why it's important for people to like register.
Yeah.
So
And then also, if there's a food plan, there has to be a charge, right? Lishing 300 nziges is not cheap, bro.
for the food ama
So let's get the ball rolling in terms of let's plan as we go. We get how many people are coming, and then now we'll float ideas on how to sort out the food.
Yeah.
Because it's just like a meal haraka haraka, even if it's pilau yenye iko na manyama huko ndani.
Pilau, you guys, mi nataka muthokoi.
Okay, muthokoi is not a hard meal to make.
You go with a bit of athola.
How do we get the sufurias up there? Caterer atakam nazo.
No, si tunataka wale wase wako adventurous wanataka kuhike seven hills wabebe hizo sufuria. But the thing is ni we'll figure it out.
But we'll figure it out, I guess.
So but kitu moja ni it's set in stone. 5th September, Ngong Hills, main gate. Tupatane 10 a.m. Hizo vitu zingine we'll communicate as we go by, but shout out to you guys For keeping us 4 hours.
Yeah, man.
Tumaipiga 4 hours before.
Okay, not on. I think tushawai.
Tumai.
Tushawai.
Just me and you. 4 hours.
I think so. Siku hizi 4 hours ni kama nothing, you guys. Yeah, man.
Si tupige 5, you guy.
That is it, bro, you guys. Kesho lazima niende nini? Niende Lwandeti, you guys. Nikiwa Lwandeti nitapiga 1 2 1 2. Kuna msee ashanianzia hapo kwa comments, you guys, man. What the fizz, you guys?
Mtu huyu fala anaenda Lwandeti weekly and he doesn't create that. Eh?
Do I go weekly? See, this week last week was I in Lwandeti. But why would mbona what?
Kwani wase wanataka ukienda Lwandeti uende u record some amazing stuff. I think unafaa uende hiyo.
Mbona Musa wana you guys Mbona Musau, let me ask you a genuine question. You guys, I've been here from freaking
Ask me a genuine question, nigga. I've been waiting this entire 4 hours.
Okay, I'm not complaining, but I've been here from morning. Why the fuck will that guy vibe like that, you guy? Bwana Musau, you guy. I don't think it's unfair.
Which guy?
Musau. How would you say that? Ama anapiga manta.
Huyu fala anaenda Lwandeti weekly and he doesn't create that many Lwandeti videos. So ase wanataka ufanye nini ukiwa Lwandeti?
But say try and do one or two.
So you're going there to relax.
Yeah, it helps.
But see, kuna a lot of videos zenye umecreate ama.
Yeah. Musau anasema just walk around videos, village content. Yeah, I'll do that nikiwa huko. I plan to do walk through videos. No, ASMR.
But si uko na like the nini?
The GoPro. I plan to do ASMR videos. The ones for walking.
Naweza kupea place na nataka uende.
Wapi?
Unaweza enda hiyo Crying Stone. Unajuanga ile nini?
Huko ni mbali, bra.
Ni wapi kwani?
Si niko Kakamega.
Kakamega si mbali na Bungoma, you guy.
Ni mbali, you guy.
Si mbali.
And then I don't have a moti.
Oh, that's the thing.
I don't plan to hire a moti, you guy. But I'll see what to do, Musau, you guy, man. Wacha niende nitulie tuli kama maji ya mtungi, you guy, bana.
Wacha atulie, my G, bra.
So itaweza sana mno. Kuna wasee wanasema Sobibo. Tuweke jamaa Sobibo.
Cheki, to be or not to be.
Cheki.
Cheki, cheki.
Cheki.
Fuck that nigga.
Guy, bana. But ameongeza with all due respect, you guy, kabla. It can be our first member in Sobibo.
Ati alikuwa ashaanza kuvalishwa nini noose kwa shingo.
Cheki Rais ajiuzulu, cheki.
Okay, now we can forgive you. Ati forgive him.
We Musau, man, let's chill, you guys, at least for tonight. We, you guys have been amazing. Nazee imeweza sana mno. So shout out to everyone. Kuna simu nilikuwa nafikiria nitapigia hapa lakini you guys, let's just close it up, you guys, bana.
Hizo. I think so too.
Yeah, bana, imeweza.
Tende nilale mazee. For once nilale usiku, bra. Ish. Story ya kulala mazee asubuhi, you guy una feeling guilty.
Haya. You guys, we love you guys. You guys are amazing. Hii Nzigestani inakuwa the baddest podcast in the 254. I think it's gonna be a bit rough huko mbele in terms of kutakuwa na new guys, so we'll get a lot of spotlights in terms of our content. So my day ones, must make sure you guys tukite mizizi and we shikilia this podcast yake yote. Spiral is what happened to your moti? Iko hapa chini ni chafu yake yote, you guys. I need to chomoa it from here nipeleke mada so that it's clean, it's clean huko ndani. Bash might need to do another all-nighter to reset his clock, maybe, you guys. Wait, see you guys on the next one.
No, hii ndo all night yangu mazee.
Bye-bye.
Cheers, you guys. See you later.
Asante sana. Imefika awamu ya Chapa FM.
Naomba kwamba uzime redio yako kama unapiga simu, tafadhali hakikisha kwamba hujakisha redio na sasa hatukusikii tukiongea kwamba, alafu awamu tunaingia hapa ni kwamba cha ukweli, kama umeweka loudspeaker, kama uko na familia, kama uko na mtu ambaye aelewi mambo ya Chapa FM, mwambie aende alale.
Asante sana Bwana Bashir Halaiki kwa kufungua hii awamu mpya ya Chapa FM. I think nacheza na mitambo vibaya, nilikuwa nime increase volume badala ya kureduce huku nikisema hivyo. Kwa hivyo nitarudia tena. Asante sana kwa ku reintroduce hii awamu wa Chapa FM. Jina langu ni Emmanuel Kisiangani na sisi ni wa host wenyu wa show ya Chapa FM.
na mimi ni Bashir Halaiki, Na kwamba cha muhimu ni ya kwanza ni kama unayo familia, unayo mtu ambaye wa maana kwako, mwambie aelekee mbali na wewe, kwa sababu tunaingia awamu ya Chapa FM ambapo matamshi yetu yatakuwa ya uzee.
Oh, asante sana Bashir, nafikiria kenye tufanye siku ya leo ni nataka siku ya leo watu wapige simu waseme kuchapa imewasaidia aje. Nambari ni 0725350415. Na kumbuka ukitoa testimony yako ya kuchapa, make sure umeongea 10 seconds, 15 seconds maximum. Kwa sababu hatuna time na testimonies ni mingi. Kwa tunaanza na sisi kwenye studio. Wewe kuchapa imekusaidia aje ndugu yangu Bashir Halaiki?
Kwanza pongezi sana mwenzangu Emmanuel Kisiangani kwa kunipa huu fursa wa kuongea mbele ya huu umati wote, kwa sababu cha ukweli, ila bila kuchapa ningekuwa kwenye mtaro.
Amen.
Kwa sababu tangu nianze kuchapa, mambo yangu, maisha yangu, ndoto zangu, kila kitu iko laini.
Ni nini haswa ambaye ilikuinspire kuanza kuchapa?
Kwa sababu nilikuja nikaangalia nikasema ndio uchape wahitaji utelezi. Nikakuja nikaangalia maisha yangu, nina utelezi kweli? Nikaona maisha yangu ni ngumu kwa sababu sina utelezi.
Na ni products gani ambayo unasema unaweza recommend kama vile mtu ambaye amechapa for many years? Ni products gani unaweza recommend kwa vijana ambayo wako high school na wengine wako okay, high school hapana. Although mi pia nilianza kuchapa nikiwa high school, nilitumbua sana hiyo blanketi ya high school, niliacha ikiwa status mbaya sana. Kwa sababu nilikuwa pale about 3 years pale Kabarak na nikachapia hiyo blanketi for many years, paka huyu jamaa anaitwa Dom Captain ananiuliza ni nini baya na hii blanketi yako, mbona ni kama mabati? Lakini I wasn't open then the way I'm open now.
Now.
So there was no way ningemwambia kwamba hizi ni nuts zangu zimefanya kitu ikuwe mabati.
So kweli nikaona Kabarak wametengeneza majengo mengi mpya, nikaona cha ukweli walitumia blanketi yako kushikilia foundation.
Unajua ilikuwa ina create a very concrete item.
Mbona utumie sijui vibao vya kushikilia simiti na uko na blanketi ambayo Kisiangani ameachilia mbegu.
Alafu unajua nilikuwa kijana zile siku.
So mbegu ilikuwa mingi sana.
Mbegu
ilikuwa mingi sana.
Nilikuwa nasema na unleash hiyo kitu ambayo watu wa Kisiangani Podcast wanaita frothy ejaculate. Sasa hiyo frothy ejaculate ilikuwa ina accumulate pale kwenye hiyo blanket. Umesikia hiyo venye nimepiga rhyme scheme?
Nimesikia Frothy ejaculate ina accumulate alafu Ina form foundation.
kwa ile blanket.
Lakini cha ukweli umeuliza swali cha maana, ni chombo gani ambayo natumia kuchapa?
Cha kwanza na kitu ambayo napea watu ni kwanza chapa na ngozi.
Asante.
Chapa na ngozi.
Ah, lakini hiyo ulipiga last time bana.
No, chapa na ngozi.
Are you doing an encore?
No, chapa na ngozi.
Ah.
Nimejaribu, nimetumia mafuta. Nimetumia mafuta ya kupika, nimetumia mafuta ya gari, nimetumia mafuta ya nywele, nimetumia lotion na bado nimerudi bako.
Ah. Ah. Yes.
Wanasema yani utamaduni sio utumwa.
Yes.
Ngozi ndio mbele.
Hapo tunasema kwa mpigo tena sana.
Sana.
Kitu ya pili ni gani? Me I think from my own testimony, kwa sababu nilianza kuchapa mnamo ilikuwa 1980, sijui kama ilikuwa 1986.
Takriban
Hapana, nilikuwa kijana sana, sikuwa nachomoa nut hiyo time. I think nilianza kuchapa kabla nini Moi achomoi maneno ya single party rule. 1991, hiyo time ya Raila Odinga, walikuwa na hao jamaa anaitwa Martin Shikuku na other freedom fighters walipokuwa wakifight for Kenya to gain independence yake, nilikuwa nishaanza hii maneno ya kuchapa.
Kweli, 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 kweli. Ukasema yani wale wazee wanapigania uhuru, wacha mi nipige nyama yangu.
Yes. Yeah. And that was my contribution to society, kwa sababu I was giving freedom to my nut.
Because kitu moja watu waelewe ni kwamba serikali inayo uhuru ya kuchukua kitu chochote, shamba yako, mali yako.
Yes. Yes.
Kitu moja serikali hizi ichukua ni memba yako.
Yes. Hawezi chukua memba yako. Kwa hivyo after nikaanza kufree my nut hapo 1991.
Memba moja, kura moja.
Sasa 1992 hii maneno ya multi party ilipoingia, nilisema I'll now be chapping multi times. Because initially ilikuwa one party rule.
Si mara moja. Kweli, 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 kweli.
Sasa nikaingia two party rule in regard to chapping more than once, in regard to just moving around with the times.
Ah. Da.
And that is the history that I can share with the people who are listening. And I can tell them that one of the things that I used to do, nilikuwa nachukua ile towel naiekelea hapa kwenye chest hapa. Unaona?
Wailalisha vizuri kwa utaratibu.
Yes, naeka najiuliza nitaweka karibu na shingo,
Unalainisha kweli. Because lazima ufikie kwa sababu hujui penye nut itafika.
depending on the strength.
And depending on your age. Kwa sababu ukiwa pale kijana mdogo nut inapita inaingia pale kwenye ukuta, lakini saizi
Depending on the strength of the nut.
So unaweka, sema unaweka tu hapa.
Unasema unafanya ile timing of the strength of the nut.
But unahakikisha umevaa kofia.
Alafu unalala sasa in this way. Unaona? Unaekelea hivi. Alafu unachapa yako yote.
Yeah.
Alafu sasa ile nut itatoka kwa mpigo tena sana.
Sana.
But kwa sababu umeweka landing zone, umeweka no fly zone,
Okay, kuna umbu ilikuwa inakumeza kidogo, lakini imesikia kwa mpigo tena shana ikaenda. We umbu ngoja kwanza, utamnyonya baadaye. Saizi tunachapa.
umeweka no fly zone, sasa hiyo nut inajua haiwezi pita hapa kwa towel, ina land in this area, thereby creating some sort of hygienic landing spot.
No,
So that is the gem naweza share na wasikilizaji siku ya leo.
Kweli.
Create a nice safe landing space for your nut.
Kweli. Kweli.
Yes.
Na cha ukweli ni kwamba ukicreate a safe landing zone for your nut, lazima uhakikishe pahali ambapo ina land unaenda unaweka ikue pahali ambapo ni cha maana sana. Kitu moja kinanisikitisha sana na ni uchungu sana kuona watu ambao wanachapa na shati, wanachapa na t-shirt, wanachapa na kitu yoyote, alafu kesho unaona wakiivaa.
I feel like tunafaa kuzingatia maneno ya pre-chapping etiquette.
Cha ukweli, kusema ukweli, ukishachapa na shati usiivae in public. Ni uchungu tena sana kuona mtu amevaa shati alafu inayo pale alama ya kuchapa hapa.
Yes, I agree. Yes, I agree.
Uliza mtu mbona kuna alama hapa, anasema hapana, haikufuliwa vizuri. Hapana, ulichapa nayo na tunajua.
I agree.
Ukichagua nguo moja, chagua towel, chagua kitu ambayo utachapa nayo, na baada ya kuchapa nayo usiende ifuliwe uivae tena.
Asante.
Kwa sababu kitu moja hatufanyi ni we don't return The nut.
I tell you. I tell you. Let's close it up, my brother. Hii Chapa FM is sponsored by Mpoko.
Mpoko.
If you don't have, if you need services, personal services, if you need services ambayo unashangaa, how will I get these services?
Right now.
Download Mpoko.
Sizing.
Alafu load pesa kwa Mpoko. Let's support Mpoko kwa sababu hii segment imeletwa kwako na M Poko.
Poko. Cha ukweli, Mpoko. Get Pocos anywhere you are. Twaweza kuletea mapoko.